Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, nipo maeneo ya Yombo Dovya Boxing Club. Nimemfuata Hamadi Furahisha, mfupa sokwe. Furahisha, nakwaje?
Kama kaa.
Mbona jikali huonekani?
Si tupo, tunajua bwana nyinyi ndo mtuona, lakini wenzetu kwa wanatuona. Tupo.
Watu hawajakuona muda mrefu, inapata sijui mwaka sijui.
Hamna, sikosea. Yaani kwa nyinyi ndo hamjaniona, lakini kuna watu wananiona pande zangu.
Bwana, tumepata kibarua hivi sasa, tunaelekea mji kasoro bahari dhidi ya Ally Mazome. Kwanza kibarua hiki unakizungumziaje? Chepesi, cha kawaida ama kigumu?
Yule mimi napenda kumwambia kwamba yule haitwi Ali, yule anaitwa Halima. Kwa hiyo yule anaitwa Halima.
Kumbe.
Kwa hiyo mimi namwandalia hapa shughuli yake nije kumuoa. Kama unavyotaka kuona ndugu yangu pale kwa nakula karanga, tunamwandalia mabomu ya kufa mtu. Kwa hiyo akae tayari kwa ajili ya kuolewa.
Kwa hiyo unaenda kumuoa Ali Halima
Babu harusi si ndo anatokaga anaenda kumfuata mwanamke. Kwa mimi natoka Dar naenda Morogoro, naenda kuoa.
Morogoro. Anatoka kwa Kinditi. Kinditi miongoni mwa walimu ambao anasifika kwa pale Morogoro. Huogopi?
Asumbui ana sifa gani? Wajerumani wenyewe walimwambia mzee Pela hatujawahi kumuona kocha bora kama huyu. Yeye ana sifa gani? Ana
Unaenda kucheza na Ali kama unavyosema Halima.
Halima.
Ana mechi kama amecheza mechi tatu hivi, ameshinda mbili, amesuluhu moja, afu ana nyota moja. Na wewe mwenyewe umecheza mechi 11. Una nyota moja kama yeye. Huoni kwamba ana kismart? Umejipangaje kwenye box?
Ndio ujue kama wao wanacheza ngumi za mipango. Sisi hatuchezi ngumi za mipango. Sisi tunataka tupigane. Kwa hiyo yeyote anayekuja kwenye lingi ujue kajiamini. Awe na mechi moja, ana nyota mbili, ana mechi ngapi, lakini yeye kajiamini kabisa kuja kwenye lingi atapigwa tu vyovyote.
Umesema wanacheza mechi za mipango ukimaanisha
Haiwezekani mtu akana mechi moja, si mbili, si tatu akana nyota. Si na wadogo zangu bwana mechi karibu ni ngapi? Karibu hata tano.
na wameshinda.
Na zote ameshinda, hana hata ile ya nyota. Hujui kama sisi tunapigana. Wao wanacheza ngumi za mipango.
Tukitoka nje kidogo ya pambano lako, vipi ile hamu yako ya kutaka kubwaga na Said Bwanga mdogo wako hapo jirani Mbagala bado ipo au ushaachana naye?
Yani ile yani naitaka leo kesho kutoka na vipi? Tunataka tumtafute mfalme wa Temeke. Kwa hiyo mimi naitaka leo kesho. Sema yeye ndo anakimbia kimbia anasema sijui acheze ngumi za mkali nani, sio mkali. Atumalize sisi kwanza huku, alafu ndo aende mbele anapotaka kwenda.
Amesema game za ndani sasa hivi hazimlipi.
Hakuna kitu kama hiko. Mbona tunacheza na watu wanapata mafanikio fresh. Yani kwa yeye tu kwa mafanikio, yani kwa maelezo yake ndio, lakini watu wanacheza fresh tu. Yani yeye ndio ukimsikia mtu anaongea maneno kama hayo ndo anakataa hivyo. Ibidi awe wazi, tucheze hiyo na kwa kama dabi. Huo ni mchezo. Alafu hii ni kazi yetu juu. Kwa hiyo anahangaika hangaika kama hivi anakataa kati hii kazi na kwa sio poa. Ajiandae.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, Hamadi Furahisha huyo ashasema yale ambayo yapo ambayo amemwandalia Ally Mazome, yeye amemwita Halima na amesema kibarua chake dhidi ya Said Bwanga bado anamtaka.
Na sio yeye tu.
Mwingine nani?
Kuna Kasimu Hamadi. Sio mwenyewe siku hiyo mliona kule Kawe kule. Wamempa ni mkanda, wamempa mkanda bure. Kapigwa kama ngoma.
Ngoja kwanza. Kati mechi ya Kasimu Hamadi na mechi ya Charles Chilala wa kule Ifakara, kati ya mechi hizo ipi ilikuwa mechi ngumu kwako?
Yaani hapo nakwambia ni wao wenyewe wote wamepewa, hamna hata mechi zote rahisi tu, wote wamegewa. Yule mwingine katoa draw ile, yes kagewa. Yule Charles Chilala si nyumbani.
Nyumbani
Huyu mwingine ndio hivyo kocha yake ana mipango mipango na viongozi wa chini huku si mwenyewe. Mwisho wa siku pale mtu anapigwa, anagewa ushindi yeye, wewe shangaa. Nyewe msi mlikuwepo. Kwa yule pale mimi leo kesho.
wote unawataka
Ana kwambia hivi leo kesho una Suicide Chino si una wote hao hadi Chino nataka nipite nao.
hadi Chino.
Anapita nao kama mwewe.
Chino umeona alichocheza juzi,
Sasa kacheza nini? Simuona mwenyewe alimdharau mzee yule kapigwa kama ngoma. Na amempa sema ndio hivyo kutoka unajua wanaishi kimipango. Lakini si ndio hivyo akipata nguvu, akipata watu wanaocheza kazi kazi wanapigwa. Wenzani wewe umeona kwa mdogo wetu Zugo. Umeona kwa mdogo wetu Zugo. Ngumi zao za mipango mipango, mwisho wa siku kazalilika.
kazalilika,
Tunatakiwa sisi tupigane kweli. Yaani tunataka tupigane kweli. Hata management yako inakuletea mtu bwana wewe unatakiwa upigane. Sio unampa mtu hela si namna gani 1 2 3 mwisho siku kama vile kapata mtu kazi kazi kazilika.
mifumo imefeli una
Unaathirika kama vile. Kwa hiyo ninachoambia nataka kuambia ndugu zangu inabidi tupigane. Ngumi za mipango sasa hivi hakuna. Na jambo ile mama kaliingilia kati.
bwana.
Mbona sasa tutakuwa tunafaidi tu.
Kwa Halima kazi anayo.
Halima kazi anayo. Na tunahitaji zawadi kutoka kwa mama tukimpiga.
Bwana Furahisha, wewe ni miongoni mwa bondia ambao wanacheza southpaw, nikimaanisha mguu wa kulia mbele. Na inakuwaga ngumu sana kwa mabondia ama wanakuwaga wazuri sana mabondia wa southpaw wakikutana ulingoni na wale wa orthodox. Pengine unaweza ukasema kwa uelewa wako ama kwa experience yako, sababu inaweza ikawa ni nini? Utofauti upo wapi kati yenu nyinyi na wale wa orthodox?
Mimi yani utofauti unakuja kutoka na mwewe kujiandaa kwako tu, mimi ninavyoamini.
Lakini wa southpaw yani mara nyingi akipanda ulingoni shughuli inakuwepo.
Sisi tunafanya mazoezi. Kikubwa ni mazoezi. Ukifanya mazoezi lazima utafanya kweli. Wao sasa ndo wanafanya mazoezi yako haya kuna nini ya mipango mipango na mwisho siku inakuwa hivyo. Lakini sisi tunaamini kwamba tunajua bwana mguu wetu mguu wa dhahabu. Na vitu ufanyie kweli mazoezi. Wewe umeona brother zangu gari ya tano.
Kwa kulia
Gari ya tano simuona discipline master. Hamna mtu anayemsumbua hapo. Kuna duniani huko nani Marekani hapo tanki mwenyewe Davis. Mwesi unamuona?
kabisa.
Jabu kama light light kama jabu. Mguu wa dhahabu. Wenyewe watafurahi ndio kama hivyo unavyo kwamba ni kikubwa ni mazoezi tu.
Kwa hiyo kwa kumalizia unawaambia nini wana Dovya Boxing Club, wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kuelekea Homa ya SGR?
Mimi nataka niwaambie kwamba hiyo homa sijala hiyo imekuja kwetu na bidi tuipokee. Tunajua bwana tunaenda kumchukua mwali kule, tunarudi zetu mtaani hapa. Hiyo treni itakuja hapa. Yaani hapa ndio kwa makazi makuu yao hapa.
Treni inakuja Yombo.
Inakuja hadi Yombo, sinakuja na mwali.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Hamadi Furahisha kutoka Yombo Dovya Boxing Club. Ameyasema mengi, ameyasema kwa wao safari wanaenda kuoa huko Morogoro. Sijui anaenda kumuoa nani, amesema Halima. Lakini kwenye box rank wameandika Ally Mazome na ametaja mabondia wengine ambao bado ana visasi nao na anawataka leo kesho. Amemtaja hapo Charles Chilala wa kule Ifakara, amemtaja Kasimu Hamadi wa kule Mabibo kwa kocha Maneno, na amewataja kina Saidi Chino, Saidi Bwanga, wote amesema itabidi wapite kwenye mikono yake ili mradi awafundisha adabu. Kocha, tupate mawili matatu na wewe tuweze japo dakika mbili. Umemsikia hapo kijana wako Hamadi Furahisha, anaitwa kocha Pera na ni mwalimu wa Hamadi Furahisha na mabondia wengine kutokea hapa Yombo Dovya Boxing Club. Kocha, umemsikia hapa Hamadi, yale aliyoyasema yana ukweli?
Namshukuru Mungu kwanza naendelea vizuri na mazoezi. Furahisha ana kazi mbovu, nadhani wenyewe mnamjua. Mimi nachoomba tu huyu ndugu yangu Saidi Bwanga asiogope. Hii ni kazi na kazi ni kupigana. Umeona? Sasa sichague watu sasa hivi anasema kwamba acheze ngumi za mkalinani. Lakini uwezo wa kumpiga Furahisha hana kwa sababu tushampiga tayari Bwanga. Alipigwa na Shabani Kimimbi akawa anatema tema gamshiti tu window pale. Umeona? Kwa hiyo anajua kabisa mzigo wa Furahisha ni mzito. Sasa sisi tunamuomba, nataka tumuone kijogoo atemeke. Kwa sababu naye yuko wilaya Temeke, kati ya Saidi Bwanga na Hamadi Furahisha nani zaidi? Umeona? Hiyo ndio tunalotaka sisi. Naomba promoter Semunyu unanisikia? Mimi naomba uweke dabi hii tuione kati ya Furahisha na Saidi Bwanga nani zaidi. Nataka tuone.
Kocha, unavyodhani tekniki zako ama skills zako zinaweza kumzidi kocha Babu Ali?
Mimi nimesoma sana kwa sababu hata ukimwambia Babu Ali hapa sasa hivi tulete vyeti, hana vyeti kama nilivyosoma mimi.
Lakini ngumi sio vyeti.
Nikusoma kwa sababu ngumi nikusoma. Mimi walikuja Jerumani hapa, jeshi lituletea makocha Jerumani hapa, nikapewa homework hapa, lakini kocha wa Jerumani alisema hatujaona kocha Tanzania kama huyu. Umeshaelewa? Yeye mwenyewe alikiri. Sasa na kocha ni kusoma, ili mchezaji awe vizuri lazima usome. Sio na ngumi zile za kama anavyosema za mkalinani. Sisi tunamuomba tuone mimi na yeye Babu Ali na Pera nani zaidi. Tunaomba mchezaji wake akubali. Basi asilete maneno ya kutaka mabondia kutoka nje, oh sijui niletee fulani. Bondia chagui watu. Hii ni kazi. Promota Semunyu tunakuomba unatusikia hapa. Eka mziki mezani, tukimaliza game hii ya kumpiga Ally Mazome tunamtaka Saidi Bwanga. Tuhakikishe mfalme wa Temeke nani? Kati ya Furahisha na Saidi Bwanga nani zaidi?
Shukran sana mtazamaji wa Boxing Safari, kocha Pera huyo, kocha wake na Hamadi Furahisha ambaye amesisitizia kuwa na wanamtaka Saidi Bwanga ili mradi tu kuhakikisha kati ya Saidi Bwanga na Hamadi Furahisha Nani ni mfalme wa Temeke. Mapromota, kazi kwenu, hasa Meja Semuyu. Na vile vile tu amesisitiza kwa ushindi ni uhakika huko Morogoro kwenye pambano la Homa ya SGR. Mimi naitwa Hamadi Kombo, hii ni Boxing Safari. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Bye bye.